Maajabu yanaendelea. Wewe aliyekupa idhini ya kukalia kiti cha principal ni nani? Why did you not? In environment, sometimes nilikuwa nikizunguka katika environment, lakini sikuwahi kumuona principal ndani ya dakika 5. Nikasema principal atakuwa kaenda wapi? Acha niende ofisini kwake. Nafika hapa na kukuta kinyago umekaa kwenye kiti. Nani aliyekupa idhini ya kukalia kiti cha principal?
Wewe unafikiria nani alonipa mamlaka zaidi ya yeye mwenyewe principal?
Yaani unamaanisha principal ndio amekupa dhamana na ruhusa ya kukaa hapo kwenye kiti au unamaanisha nini? Nisikilize. Mie ni mwalimu wa field katika chuo hiki na tuko walimu wawili tu, mimi na principal. Basi principal anapokuwa anatoka lazima anige mimi madaraka, japokuwa alinipa taarifa kuwa wewe mwalimu rafiki yake, sijui mlikopo wapi, sijui uko umekuja kama vile kuja kumsalimia kumsabai. Sasa kwa nini akupe mamlaka wewe ukalie kiti chake ikiwa mie nipo ambaye nina uzoefu na hiki chuo? Sikunidharau huko.
Ba mdogo, key point ni ipi? Maana naona maneno mengi.
Una maana gani? Mbona unaongea kama unataka kuridhi yake hivi?
Watu wa field ni watu wa field tu. Wewe ulishawahi kumuona wapi lecturer mkuu dakika za mwisho akawa na mtu wake wa field? Haipo hiyo. Forget about fucking shit. Umeelewa vizuri? I am 666 number. Sikia. Mtu wa field ni mtu wa field tu. Anaga thamani. Nyie watu wa field huwa ni mikia.
Yaani we beautiful, unanitukana mie, unasema kabisa watu wa field tunamikia, kwa hiyo mie ng'ombe au?
Kwanza beauty babako. Alafu kama unataka mwingine wa kumponza hapo, naona kama bi mkubwa ana fit ana participate. Sema achana nayo.
Utanisamehe sana mume wangu. Nimefanya hivi kwa sababu yangu binafsi. Nimekutoa kafara wewe ili nimiliki utajiri wako wote. Nataka majumba yako, nataka magari yako, nataka kampuni zako zote ziwe chini yangu mimi. Najua unanung'unika hapo ulipo, lakini manung'uniko yako hayatasaidia kitu chochote, kwa sababu ndugu zako hawatayasikia na wala hawajui wewe uliko wapi. Hawatagundua ulipo maisha yako yote. Nimefanya hivi kwa manufaa yangu binafsi. Kwa hiyo kaa tu kwa kutulia, hakuna haja ya kuendelea kunung'unika.
Namsubiri principal akifika hapa nizungumze naye. Kwa nini kakuweka wewe mtu mchafu hivi? Mfano watu wanakuja hapa wanataka sasa kuja kujianzisha kwenye hiki chuo, wanakutana na sura ya punda milia kama wewe black. Eh? Unataka kuniambia nani atakayeweza kujianzisha kwenye hiki chuo? Si ndio tunaanza kukimbiza watu? Mimi nina jasho langu hapa. Mimi nalipwa pesa ndogo sana hapa kwa sababu niko field. Na pesa ninayolipwa maana yake natoa jasho kubwa kwa ajili ya kuelimisha wanafunzi. Leo hii anayeachiwa dhamana ni mwehu. Mimi mwenyewe hata ninapokuonaga, najua kuna muda tutaonana. Naangalia sema jamani hiki chuo kimeingiwa na wandazimu, lakini nasema haya labda principal ndo maamuzi yake. Imeniuma zaidi kukuona wewe tena unaachiwa kiti cha principal. Why? Kwa nini sisi walimu wa field hatupewi thamani? Why? Kwa nini tunadharaulika sisi walimu wa field? Kwa nini tunadharaulika sisi walimu wa field? Ina maana sisi ni mabumbumbu, si ndio? Si jukumu letu kuhangaika tu chuoni au kuhangaika mashuleni, lakini thamani wanapewa wengine ambao wanaonekana hawako timamu. Kwa nini tunadharaulika sisi walimu wa field? Mama!
Kwa nini mimi? Nasemaje? Wanangu nataka wasome kweli kweli, wasipitie mambo haya ya field. Moja kwa moja wawe wanaajiriwa tu. Potelea mbali. Na akija principal nampa malalamiko, kuna mawili, achague moja. Niendelee kubaki hapa chuo au niondoke nikafanya kazi ya kuuza maembe huko mbele huko kuliko kukaa hapa kudharaulika. Jamani, sisi walimu wa field sisi. Mungu tujalie tufanikiwe tupate ajira. Aje! Weka we. Buli. Hey! Mateso yote anayapata kwa sababu bibi yangu Nyakilonga au ile mundu panka ndo amefariki, angekuwepo. Ah, angerahisisha. Angetuma jini yako akisikia tu principal, weka wewe hapo msaidizi. Lakini ndio hivyo, sina wa kunisaidia mimi. Mkoba umepwaya. Eh, mjomba Kimegenye wewe. Mjomba Kimegenye kokoloko nikumbuke mie jamani, nadharaulika mimi mwalimu wa field. Ah! Let's go.
Kipunye, mimi nimechoka kukaa kulifikiria hili swala na linanipasua kichwa, sawa, na linanichanganya. Kwa hiyo hii ndo mara ya mwisho na ndo mara ya kwanza kuliongea tena. Naomba ulifikirie Kipunye, kwa sababu naweza nikachukua hatua tofauti tofauti za kisheria. Kama sheria mkononi ndio zitakuja kama hatua kama hizo. Kwa hiyo naomba liangalie hili swala kabla halijazua balaa, halijazua mkonganyo, halijazua baragumu, halijakuja kuzua ikatokea yani hapa kukajaa maji.
Ombi lako halijakubalika kwa sababu sio taipu yangu wewe. Taipu yangu ni wale wanaume shombe shombe ambao kama Waarabu, Wahindi, Wachina, Wazungu, Waburushi na sio wewe. Alafu kabla sijaondoka chuo, Mungu si Asmani, nimepata Muhindi.
Muhindi gani? Hivi wewe kwa akili yako kabisa utapata muhindi wewe? Labda Wahindi kwa pia. Mapo mengi. Nisikilize sasa Kipunye, na naomba unielewe. Nimeanza kwa gia juu, hasira labda umenifikiria vibaya. Narudi sasa. Domole Kipunye, achana na rangi nyeupe mbaya. Hao ndo kwa kuingilia mlango wa nyuma hao. Nisikilize mimi, shahidi yako takuwa mimi. Nikabidhi mapenzi yako Kipunye, tu enjoy, to surprise.
Hebu njoo. Nisikilize kwa makini. Wewe ndio ulioniona kwamba sina ulemavu wala nini na nilikuwa na act. Tafadhali nakuomba siri hii ibaki moyoni kwako, usiitoe. Na utakavyofanya hivyo, lile jambo lako ambalo ulikuwa unalihitaji kwangu nitalitekeleza. Nitakuoa, utakuwa mke wangu. Sawa?
Sawa. Kwa hiyo wewe sio mlemavu?
Mimi sio mlemavu, nilikuwa na act tu.
Sasa kwa nini unafanya hivyo?
Kumbe hujaona kwamba jana kuna mwanafunzi mpya kalipoti hapa chuo? Sasa subiri, tukienda darasani ndo utamuona. Sio kwa saizi.
Kosovo, nimezunguka kote, yani nazunguka chuo chote juu tuna imani mimi na kutafuta wewe, alafu kumbe mwanangu wewe upo vichochoroni na bembeleza usingizi. Eh? Hebu nenda kwa principal kule ofisini anakuita kachukue dagaa kamba sokoni.
Hasa kwa nini asikutume wewe?
Kosovo, Unanijua mimi jitu la imani, alafu mimi na imani ile ile, si unajua zile. Lakini nashangaa principal niamini hata kidogo yani. Hata apunje principal niamini. Nimejaribu kumwambia bana nitume mimi. Kanigomea, anasema mdogo wangu ni mtu wa kuongeza sufuri mbele. Nikaona isiwe kesi, si unajua. Ndo kaja kukuita wewe sasa. Kamsikilize principal kule ofisini.
Mambo hayo. Sio jitu la imani. Yaani jitu la imani ni mtu wa imani kama mimi. Labda ndo ningeweza kujiita jitu la imani. Sema silipendi hilo jina tu baya. Umeona? Wewe hapo ushaanza kuingia na udokozi, ushaanza wizi. Yaani wewe unajifanya una maarifa kumbe una. Utumie akili. Yaani unakula kama panya, unajifanya unapuliza mtu anamkana vidonda anaumia asubuhi.
Tatizo lako unaongea sana Kosovo. Kamsikilize principal na kusubiri wewe.
Nitakuelekeza kila kitu, kwa sababu madamu utakuwa mke wangu, kila kitu nitakiweka wazi kwako.
Sawa. Niambie basi mpango wako mpenzi.
Usiwe na wasiwasi, baadaye nitakwambia. Umeelewa?
Sawa.
Hii ndiyo faida ya kucheza na rika zote. Unacheza naye mkubwa, mdogo, unajua namna unamseti vipi, kama unamuongopea, unamwambia kweli, ndio hivi. Safi.
Nini wewe? Kutwa anko anko, hata anko ti anko. Nimenyamaza kimya na kusikiliza tu anko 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 anko. Sasa hivi mambo ya anko anko ashapita, sasa hivi watu wenyewe washabadilika majina, anaitwa anko anko. Ah, tatizo nini?
Anko usinifokee. Sasa mimi nisipokuita wewe nimuite nani? Wewe ndio anko wangu, nimekuona sijakuona muda wa kuita anko, unanyamazia kimya ndio nini sasa?
Usione nimenyamaza kimya. Sawa, mimi nimeagizwa, nimeambiwa nende kuna sehemu nende kuna vitu nikachukue, nisiongee na mtu, ninyamaze kimya. Wewe umeng'ang'ania tu anko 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 anko. Ah, sema nini tatizo?
Chuo cha uchawi, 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 chuo cha uchawi.
Oya, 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 oya. Acha noma hiyo. Hiyo noma hiyo. Hebu relax ba mdogo. Mimi najua wewe mzima. Alafu mimi nafahamu mipango yako yote. Na nakujua wewe ni nani. Ila unafeli sana. Na ukitaka kufanikiwa hicho kitu unachokitaka, natakiwa unizidi. Na ili unizidi usiwe peke yako. Almost wanne au watano. Na jukumu lako ni zito. Ila una take easy. So, issue ya kuambia labda ni moja. I am 666 number meno. So mimi sichekelei maovu. Hii hapa ina maana ya 666. So Huo mpango wako mi pia ni mpango wangu.
Sasa mimi leo nimekuona. Kila siku nikimuuliza mama anko yuko wapi, anko yuko wapi, anipi majibu, anipa majibu ya ovyo ovyo. Sitaki, leo ndo nimekuona anko bwana, nikusalimie. Hey, amekuwa hayo ndo unanifokea.
Mambo hayo. Mambo sasa. Kamwambia anko kachanganyikiwa, anko kadata, anko kasahau kama ana ndugu kashasahau. Kamwambia anko anasoma chuo. Sawa, atakuja kuwatembelea soon. Alright, together on memory, future, the die, people, ocean, open. Eh? Niko busy, niko busy, msinitafute. Je, moyo.
Anko. Hey, jamani.
Cause oh, principal hapa mimi mwanangu, kichia wangu. Umeelewa? Yaani mwanangu kichia wangu kitambo hichi wewe ni kidigiri chali. Bahati nzuri ama elimu ya shule ya msingi sijui tumekuwa wote mpaka vyuo mpaka kwenye hichi chuo hichi cha Kisera. Ila dakika za mwisho mwanangu katusua. Sifa ya kwanza ya mchawi unaijua, tupendi mafanikio. Sawa hilo. Kwa hiyo dakika za mwisho katusua, hapo anahisi kama mafanikio mimi nayataka kwake. Sio kweli. Kwa hiyo mpango mkakati, ukitaka energy inaweza kupatikana na tunaweza tukapindua, ila sasa mpango wako ba mdogo wewe ni kukivunja hicho chuo kisiwepo kabisa. Tumetofautiana plani. Plani yako wewe hapa hichi chuo kitaki ba mdogo. Taki kabisa kionekane katika misingi ya ulimwengu. Na hapo ndo tulipotofautiana michakato. Plani yangu mimi nataka kumwangusha principal. Alafu mimi nichukue makali. Umeelewa vizuri eh? Chapa jogoo isome kwangu. Sema saba mdogo. Ukitaka kila kitu chako hapo unachokifanya kifanikiwe. Ujinga ujinga wako utafanikiwa. Nitafute. Alafu nikwambie tu kwamba sehemu ambako ulifeli wewe ni kuhamisha ile maiti niliyokuwa nimeleta ghetto. Baba mdogo, mimi nataka nikufungie kodi kwamba mimi mtu hatari. Mimi 666. Usicheze kwenye 18 zangu, nitakuvuruga. Uli mistake sana, ilinifanya nikujue ni nani, umefuata nini na kwa nini upo. Kwa nini nisichunguze watu wengine, ila kwa sababu uniingilia. So ukitaka kujoin na mimi, nipo nyamani, nimelala huko.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Yaani nilichogundua mimi, yule ametustukia tayari na mpango wake
Alinielekeza kwamba inabidi tuungane kati ya wewe, mimi pamoja na yeye tulifanye jambo moja, kitu ambacho siwezi kukubali. Huu ni mchongo, lakini mimi nimekaa na halmashauri yangu ya kichwa nimefikiri kitu. Inatakiwa niende kwa dada. Nikienda kwa dada ana nguvu, ataniongeza na yuko vizuri. Nikirudi kule kila kitu kitakaa sawa, mimi nakuahidi.
Wewe acha ujinga wewe. Sasa hapo kuna haja gani kwenda kwa dada yako? Ukienda kwa dada yako juu ya mpango huu kama umeenda kushtaki. Mtu kajitokeza, anakwambia anaweza kushirikiana na sie. Na sie mpango wetu kupindua hiki chuo. Sasa tunashindwaje kushirikiana naye? Alafu ujue kabisa kwamba yeye yule ndo anaaminika sana na principal kuliko mie. Mimi naonekana gambutika tu. Yeye mwenzangu anaonekana kama ana akili timamu japokuwa uso wake mweusi na anapaka mijivu. Lakini mimi niko timamu, sinuki kwa hapa anaonekana chizi. Sasa wakati huo mimi napoonekana chizi na yule anaonekana na akili timamu anapewa thamani. Anapotumika yule katikati ya mchezo wetu, karatasi tunalipata ndani ya siku mbili. Tukishapata kipande cha karatasi, maisha yetu sisi tunakuwa tunatoboa. Unaenda kusema, nenda kusema kwa dada, sisi nenda kwenda kuongeza nguvu. Huo umama huo.
Kuwa na akili wewe. Yule usimwamini moja kwa moja. Huu ni mpango mkubwa, hutakiwi kumwamini mtu haraka haraka namna hiyo. Cha msingi nisikilize kwa makini. Hacha mimi niende kwa dada. Nikifika kwa dada, nikirudi tutaangalia kama kule kumebuma, tutaangalia namna ya kufanya.
Sawa. Haya, haya, unaweza ukaenda.
Haya, sawa.
Nenda bwana. Jitoto la mwisho hili, tunaenda kwa dada. Na mama yake angekuwa hai, mama yake mzazi huyu angekuwa anasema nenda kwa mama, ndio mambo kama haya. Yaani mtoto wa kiume enda kushtaki mambo kwa dada yako, mambo ya uchawi kama hayo, ndio dada eti hivi nataka niongeze nguvu. Mpumbavu. Mimi nadili na huyo mweusi mwenyewe. Mweusi. Nataka nimuite kwa sauti, na shauku nayo huyo mweusi. Huyu naye naona kama kaagabao, kashashindwa kazi. Nadili na mweusi, nachukua karatasi mimi na mweusi, mweusi nampa mkuu msaidizi, mimi mwalimu mkuu mwenye chuo chenyewe. Potelea mbali bwana mkubwa akalime nazi. Wanafunzi wote tunapaka masizi usoni chuo chetu. Let's go.
Karibu.
Asante dada. Dada, mimi nimekuja na shida.
Shida gani?
Dada, mimi nasoma chuo na kipo jirani na maeneo haya, ila nimefanya siri kwa sababu nina siri ninayoifuatilia katika chuo hiko cha uchawi.
Uchawi? Wewe kakangu, uchawi unajifundisha uchawi wa aina gani? Wewe hapa ulipo kila aina uchawi unaujua. Wa bluu unaujua, wa kijani unaujua, mwekundu unaujua. Leo tena unaenda kujifundisha uchawi. Unataka nini kwenye hiko chuo?
Sikilize dadangu. Yaani katika hii dunia kuna makaratasi 7 yamedondoka ambaye yanatoka kwa shetani. Hayo makaratasi mojawapo limeanguka Tanzania. Na hilo karatasi lililodondoka Tanzania lipo kwenye chuo ambacho nasoma mimi. Kwa hiyo mimi napigania nilipate lile karatasi ili mambo yangu yaende vizuri, kwa sababu nataka kuanzisha chuo. Nikianzisha chuo wakati karatasi lile sina, nitakuwa sina nguvu. Ili nipate nguvu natakiwa nilipate lile karatasi. Lakini sasa kila ninalolifanya linagonga ukuta kutokana pale kuna mtu ambaye anaweka kauzibe, na huyo mtu yuko jirani na principal, alafu anazunguka anakuja kuniambia mimi tuungane tuwe pamoja. Nikasema hii sio kweli, huu ni mtego. Kwa hiyo nimekuja dada kwako, naomba unisaidie katika hili.
Plus BK Is equal to KB1. Fuck down about this new college. Jaga Jaga. So P is minus Tunguli is equal to
Kifo College.
Kifo College.
Ina maana anataka kuua chuo changu huyu, si ndio? Au basi tuendelee.
Umakini. Hey. Umakini ndio umenifanya nimejua nini kinaendelea. Ila ushahidi sijaweka alama yoyote wala herufi yoyote kwa sababu bado hatujajua. Kwa hiyo umakini unahitajika utumike ili kupata ushahidi. Haitakiwi kuchukua hukumu yoyote bila kutimiza ile lengo. Ushahidi.
Kaka, kile chuo mimi nakifahamu vizuri sana. Tena kile chuo ni balaa. Unamwona yule principal? Yule mtu ni balaa sana. Usimuone vile ukamdharau. Yule ana nguvu tofauti na yeye mwenyewe alivyo. Ukiachana na huyo principal, kuna mmiliki wa kile chuo. Huyo mmiliki umsikie tu hivyo hivyo. Yaani hata sijui nikwambieje kakaangu. Lakini sasa pamoja na hayo yote siwezi kukuacha wewe. Lazima nikusimamie wewe, ni kakaangu. Wewe ni damu yangu. Lazima nikupambanie, nihakikishe umetimiza ndoto zako. Umenielewa eh? Nitakufanyia kitu na nitakupa kitu uende nacho kakifanye pale ndani. Hakikisha principal asikuone. Endapo atakuona, utasababisha kifo chako wewe pamoja na mimi.